Mimi naomba kupiga magoti niwaombe wa Tanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba wa Tanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, naweza kaondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu wanaogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe. Tutulie, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiandamane tarehe 9, tusiharibu chochote, tunajiharibia wenyewe. Nimepiga magoti mtumishi wa Mungu, naomba Watanzania wote, vijana nawaomba kuanzia miaka 2000 mliozaliwa, naomba sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Mtu mzima mpaka ukiwa umeenda hivyo.
Naomba sana, natoka machozi, nawaomba machozi yananitoka.
Subhanallah.
Tusiharibu hii nchi tulipewa na Mwenyezi Mungu. Nimekaa nchi 12 jamani, nimekaa Nigeria, nchi mitaa yote Wari, sijui wapi huko, nimekaa huko kote, nimetembea kule Kaduma, hakufai ndugu zangu, watu wanalia machozi. Kongo huko hakufai. Ethiopia, Sudani hapo wameigawa nchi basi ikae na amani.
Kabisa, kabisa.
Nchi imegaiwa, lakini sasa hivi makamu wa rais yuko ndani. Watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanaoza barabarani. Tanzania hatujafika huko jamani, tuache hivyo. Kuna wengine walikuwa ni waizi wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya uwizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate laana.
Asante sana.
Asanteni wa Tanzania, nashukuru.
Ni mchungaji Dr. Alphonse Bitemba, mchambuzi wa siasa, masuala ya uchumi, lakini pia ni anatoka kanisa la Panuel Ministry na pia yupo kwenye Jumuiya ya Maridhiano na Amani Dar es Salaam. Kulia kwangu ni